Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-insana min tin wa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Wa usalli wa sallim ala man arsalahu rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi waltazama bi tariqatihi, amma ba'd. Hayyikum bi tahiyyati al-Islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakukaribisha tena katika kipindi chetu cha misururu ya darasa za Ramadhani, ikiwa leo tuko halaka ya 15. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuwa masiku ya Ramadhani ni masiku machache, pindi aliposema ayyaman ma'dudat. Na kihakika ndugu zangu, tayari tumeshamaliza makumi mawili, tuko katika 13, na ni masiku machache tu amebakia Ramadhani kama hii, mwezi mtukufu, mwezi wa neema, mwezi wa ibada, mwezi wa maghfira na rahma, na mwezi wa kuacha huru na moto, utakuwa ni wenye kutuondoka. Ni wakati mwafaka wa kuweza kupatiliza haya masiku yaliyobakia. Ndugu zangu Waislamu, tupatilizeni hizi siku zilizobakia, kwani amali huzingatiwa mwisho wake. Mwisho ndo ni muhimu zaidi hata kuliko mwanzo. Nana Aisha radhiallahu anha atueleza kuwa ilikuwa ni katika desturi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pindi inapoingia kumi la mwisho anajitolea zaidi katika kufanya ibada mbalimbali, akikaa itikaf, akiinuka usiku kuswali tahajjud na mengineyo. Na sisi ndugu zangu bado tuna time. Kama ilikuwa kwa hatuinuki usiku, basi tujipindeni tuwe tunainuka. Matatizo tulionao ni mengi, mapungufu tulionao ni mengi. Hakika tunahitaji rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kuacha watu huru na moto. Inshallah mimi na wewe tuwe ni katika watu kama hao. Na ni juu yetu sisi kujitolea katika masiku haya machache yaliyobakia kwa amali mbalimbali. Tujaribuni kuzidisha kwa yale ambayo tayari tunayatekeleza siku za nyuma kuanzia Ramadhani kuanza. Kwani Mtume alayhi salatu wassalam atuambia atakayedirikiwa kuipata Lailatul Qadri basi ni bora kwake yeye kuliko miaka 83, ambao ni khairun min alfi shahr. Na akatujulisha kuwa tuwe ni wenye kuitafuta Lailatul Qadri na kuiendea mbio katika kumi la mwisho la Ramadhani. Hatukujuzwa siku yenyewe, ila tumeambiwa tuitafute katika masiku makumi ya mwisho ya Ramadhani. Basi ni juu yetu mimi na wewe, Allah Allah, katika suala kama hili tuwe ni wenye kuacha yote mengine na tumlekee Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuinuka usiku na kumwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu yetu, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutatilie matatizo yetu, atunyoshee mambo yetu na atujalie ni katika wale watakaoachwa huru na moto. Ummati Muhammad ni umma ambao hatukujaliwa kuishi muda mrefu katika maisha yetu, kama Mtume alayhi salatu wassalam aliposema kuwa umri wa umma wangu ni baina 60 wa 70. Huo ndo umri wetu. Mtume akifa ana miaka 63. Abu Bakar radhiallahu anhu akifa ana miaka 63. Hizi ndo age ambazo umma kama huu uko nazo. Lakini umma kama huu umebarikiwa kwa kupata mambo ambayo yatausukuma na kuubariki katika umri wake. Kama kudirikiwa kupata siku kama hii ya Lailatul Qadri ni kama kufanya ibada miezi 1000.
nao ni takriban miaka 83. Kwa hiyo kwa umri mdogo tuliopewa, lakini tumefadhiliwa kwa mengi kuliko umra ama kuliko umma zilizotangulia. Ni muhimu ndugu zangu Waislamu kutumia wakati huu uliobakia kujaribu kurekebisha na kuweka sawa yale ambayo yako baina yetu sisi na Muumba wetu. Tunyenyekee kwake, turudi kwake. Na pia sisi kwa sisi ni wakati sasa, kama hatujafanya kushikana, kama hatujasameheana, kama hatujaongozana, basi ni wakati ni huu. Tusikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Wewe ndugu yangu ambao unajikuta katika maasi, uliojikuta katika hali ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu, usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Allah atakusamehe pindi unaporudi kwake. Masiku na haya ndugu yangu, inuka usiku, mshtakie Mola wako, mweleze haja zako, naye atakuwa ni mwenye kukujibu. Yuko karibu na sisi na Allah atatujibu dua zetu. Allah Allah jamaa, Allah Allah ndugu zangu Waislamu, kujipotolea zaidi katika ibada mbalimbali katika masiku haya yaliyobakia. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie saumu zetu, atutakabalie sala zetu, na atujalie ni katika wale walioachwa huru na moto, na atujalie ni wale wenye kudirikiwa na Lailatul Qadri, hali ya kuwa tuko katika hali ya taa na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane tena inshallah katika halaka zitakazokuja, Allah akituafikia. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala afwa minkum.